Na tukiachana na haya ni kwamba mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa amani na usalama katika mipaka ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Musalia alimwakilisha Rais Ruto katika uzinduzi wa kongamano la amani kwa jumuiya teule ya mpaka wa EAC katika mpaka wa Namanga, kutokana na changamoto nyingi zinazokabili eneo hilo ikiwa ni pamoja na uchumi duni, ugaidi, umaskini na migogoro ya mipakani. Mudavadi amesisitiza haja ya kushughulikia masuala hayo kwa pamoja na kutumia uwezo wa kuishi pamoja kwa amani na ushirikiano wa kikanda na ustawi.
Nilikuwa katika nchi ya Burundi, pahali mwenzetu ambaye ana Kiswahili kisanifu sana alipoongea. Tulikuwa kule nikiwakilisha Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa ile kongamano ya kudumisha amani katika region hii, na mwenyekiti ni rais wa Burundi kwa hiyo initiative. Tulikuwa pale tunazungumza kwa sababu vita zinaharibu mpaka, vita zinasumbua watu, na lengo letu kama mataifa ni kuhakikisha kwamba tunatatua hizi shida ili tuweke watu wetu pamoja bila kumwaga damu. Kwa hivyo tukisema ni lazima tuweke nguvu zetu kwa msingi wa amani, ni kwa sababu hatutaki watu wetu katika East African Community na bara la Afrika kwa kijumla wazidi kuhangaika. Kwa hivyo yale mmefanya leo na mfano ambao mmeweka mbele na yale mnataka kutekeleza, mimi nataka niwaambie ni jambo la muhimu sana, na nyinyi sasa mkienda muwe mabalozi wetu sisi wote. Nyinyi ndio mabalozi wetu katika zile sehemu zote za kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwa njia ya amani. Ni kielelezo kwamba tukishikana na tufanye kazi pamoja, tunaweza ondoa mambo madogo madogo ya mipaka ambayo hayana manufaa kwa biashara zetu na kwa maisha zetu.